Tunadhaminiwa na Magnus Secondary School. Ni shule ya bweni na kutwa kwa kidato cha kwanza hadi cha nne. Ni shule bora yenye mazingira tulivu ya kujisomea. Habari njema kwa sasa ni kwamba Magnus wanatoa ufadhili wa ada ya masomo. Ni vizuri ama ni vema mzazi ukampeleka mtoto wako Magnus Secondary.
Mimi niseme kwanza ni lazima tuheshimu maamuzi ya kamati kwa maana ya kuweza kutoa somo, na inaweza ikawa ikasaidia ili wachezaji waweze kujilinda. On football nowadays tunasema kila mchezaji anatakiwa awe daktari wa mwenzie, kwa maana career ya football sio ndefu, ni almost 10 years in Africa. Kwa hiyo kama unaweza ukawa umemfanyia mwenzio madhambi then ikampelekea kuweza kupoteza career yake, hii ni sehemu mojawapo ya kuweza kufanya kitu kinaitwa discipline. Mimi niseme tu kwamba kwenye mpira kuna kitu kinaitwa discipline ambacho tumekuwa tukikichukulia poa poa huko siku za nyuma, lakini nidhamu ya uwanjani sio tu nidhamu ya kutokupata kadi nyekundu. Mojawapo ya nidhamu ya uwanjani kumlinda mwenzio ili na yeye aendelee kuwa na career. Kwa hiyo mimi niseme tu tuheshimu maamuzi ya kikao, lakini labda kama wachezaji wanaweza wakawa warudi nyuma waombe radhi kwenye kamati kwa maana ya idadi hizo ya mechi, na kuna baadhi ya wachezaji ambao tunawahitaji kwenye national team. So far so good, mimi nafikiri ni jambo ambalo wanatakiwa tu wachezaji waombe radhi, lakini wacha maamuzi yaendelee, kwa maana hata mwaka jana kuna baadhi ya vitu ambavyo vilikuwa havitendewi havichukuliwi maamuzi na vilipelekea ligi yetu kuonekana kana kwamba wanaoendesha endesha kama vile hawako okay. Kwa hiyo nafikiri sasa hivi ni kile ambacho watu walichokipigia kelele mwaka jana na ndio wanakopita humo humo kwenye hizi kamati zote mpya ambazo zimechaguliwa sasa hivi.
Umezungumza kwamba hawa wachezaji waombe radhi na hii ni kanuni tayari imeshapitishwa. Unadhani itakuwa ni sahihi pia?
Kuomba radhi ni jambo jingine na kukubaliwa ni jambo jingine. Unaweza ukamwomba mtu kitu, anaweza akakupa, anaweza asikupe. Kwa hiyo kuomba radhi ni uungwana kwa kuonyesha uungwana wao na kujutia makosa yao. Lakini kama adhabu itabaki pale pale, adhabu itaendelea, iendelee, lakini itakuwa ni fundisho kwa wachezaji wengine kuweza kusaidiana na kulindana, hasa katika mchezo huu wa mpira wa miguu.
Wewe ni mchezaji na umehudumu kwa muda mrefu. Kwa mechi tano mchezaji kukosa, ina athari gani?
Kwa mchezaji ambaye alikuwa kwenye kikosi cha kwanza, ukimwambia hapo akae nje mechi tano, ni muda wa kuweza kumwachia mwingine, anaweza akaingia kwenye mfumo wa mwalimu na akafiti, na ukakuta tumeweza kupoteza kabisa mchezaji huyo, akawa hapati tena nafasi ya kucheza. Lakini mimi niseme, ndio maana nimesema wachezaji wajielekeze kwenye kuomba radhi, kwa sababu kuna kifungu cha sheria cha adhabu pamoja na faini. Wajielekeze, kama kuna faini basi wakimbie haraka, wawe tayari hata kukatwa kwenye faini kutoka kwenye mishahara yao wakatwe, ili mradi walipe hiyo faini na warudi uwanjani mapema. Lakini sio kweli, tunayo kila sababu ya kuweza kusema ni fundisho, na tunakemea vitendo vya uovu au vitendo vya hatarishi ndani ya uwanja, especially kwenye mechi ambayo ligi kubwa inayoonyeshwa barani Afrika, watu wengi wakiwa wanaiona.
Baadhi ya wadau wanazungumza kwamba mechi tano kwa mchezaji ni kubwa, kwamba ilipaswa kwamba hii kanuni pia ifanyiwe pia kwamba iangaliwe kwa jicho lingine. Wewe kwenye hili unasemaje?
Kwa mechi tano kuzungumza kwa mimi kama mchezaji, wakati mimi nacheza mechi tano kuniweka nje, kwa kweli ni pigo kubwa sana, lakini haina namna jinsi ambavyo tunakotaka kuliweka hilo soka letu katika hilo daraja ambayo tumejichagulia kukaa. Ni lazima tufike sehemu tuheshimu maamuzi, lakini nafika tufike sehemu tutende kwenye kanuni. Kama ni kanuni ambayo inazungumza, acha kanuni ichukue mkondo wake, kwa sababu sisi tumejiwekea daraja letu. Nafasi ya 5 barani Afrika kwenye renki ni eneo kubwa. Kwa hiyo ukiangalia kuna watu wanaweka hela zao nyingi hapo, Azam wanaweka hela yao nyingi kunionyesha huo mpira, na mpira unaonekana karibu. Nitakwambia nilikuwa South Africa, watu wanaangalia Azam TV. Ukienda Kongo unaangalia Azam. Sawa, unaangalia huu ukubwa wa hiyo ligi na thamani yake na vitendo ambavyo vinaendelea. Kama tusipovichukulia sasa hivi tahadhari, basi huko mbeleni vitakuja kutuletea sintofahamu.
Okay, kwa hiyo wewe mawazo yako kwamba ni vizuri hawa wachezaji watoke hadharani na kuomba radhi, kuhusiana na hiki ambacho kimetokea?
Yeah, mimi binafsi ungeniambia ni washauri wadogo zangu, ningewaambia watoke waombe radhi kwa hichi walichokifanya, kwa hizo changamoto ambazo zimeonekana uwanjani, kwa sababu vitendo vyote vimeonekana live kwenye TV. Changamoto, tukio la Bacca limeonekana pale mechi ya Mbeya, tukio la huyo mchezaji wa JKT limeonekana live kwenye TV. Kwa hiyo hakuna sehemu ya kuweza kuwadanganya kusema utakataa, hapana. Kwa hiyo natoka radhi, waombe radhi, wao ni binadamu, inawezekana, kwa sababu kuna wachezaji ambao tunawahitaji kwa sababu ya taifa letu, na ukiangalia mwaka huu tuna AFCON December na muda kidogo sio rafiki. Kwa hiyo inaweza ikawa sehemu mojawapo ya uungwana, wakachutama waomba radhi, na huwezi jua kamati hiyo ni binadamu, unaweza wakakaa wakasema jamani, vijana wameomba kuchambua changamoto yao, inaweza wakatengua, lakini unless otherwise, kama maamuzi yameshatoka, mimi nafikiri iwe fundisho kwa wengine, wachezaji wote waweze kulindana ili waweze kutunza keria yao.
Na unapozungumza kwamba kuomba radhi, kama hawataomba radhi, hauoni kana kwamba ikawa sababu pia kwa kila mchezaji akifanya kama ile akaomba radhi?
Na ndio maana nimesema, kwa sababu imekuwa tukio la kushtusha, kanuni hii inaonekana huko nyuma haikuwa ikifanyiwa kazi katika kiwango hichi. Kwa hiyo mimi niseme kwamba wao kuomba radhi ni jambo la kuomba radhi kwanza, kuomba radhi kwa wachezaji wenzao waliowachezea, lakini kingine waombe radhi kwa Watanzania kwamba hawawezi kujirudia tena, na baada ya hapo nafikiri tutakuwa tunapata platform nzuri, mwongozo mzuri wa wachezaji wengine kujua kwamba kuna hili nikifanya hivi tutapata adhabu hii. Kwa hiyo hapo tunakuwa kutengeneza sehemu ya discipline, na ninaamini kabisa itaweza kutokea tukio kama hili jingine.
Okay, Bakari Malima ana jambo nataka kuuliza hapa.
Naam.
Pawasa,
Naam, Beka.
bahati nzuri unajua umecheza nafasi ya beki.
Ndio.
Kwa haya matukio yaliyofanyika
Ndio.
hayafanyiki mpirani kwa hizi rafu.
Haya matukio yaliyotokea yanafanyika mpirani, lakini nitakwambia kwamba Bakari, kwa sasa hivi dunia imehama. Mpira ule tulikuwa tunacheza sisi amateur, hii ilikuwa ni kitu cha kawaida, tena hii zilikuwa hizo faulu ndogo sana, piece of cake. Lakini kwa dunia ya sasa hivi, ndio maana nimesema kwenye utandawazi huu tuliokuwepo na uwekezaji wa hii ligi unakwenda kuenda kuwahukumu vijana kwa maana ya wawekezaji ambao wameweka kwenye ligi yetu. Sasa wanataka wenyewe watengeneze brand. Sasa wanapokuwa wanaonyesha ligi alafu ikawa inaleta sintofahamu au picha taswira tofauti, inakuwa haileti maana halisi. Na ninachoamini kwamba adhabu hii iliyotolewa na kikao cha masaa 72 ni moja ya mwendelezo wa kile ambacho mwishoni mwa mwaka jana kilileta sintofahamu kwenye ligi yetu, ikiwa ni pamoja ya timu sijui kugomea mechi sijui nini, timu haki zao hazipati. Kwa hiyo sasa mimi naamini huu ni mwendelezo ambao wameamua kufanyia matendo, wameamua kuanza kufanya kwa matendo bila kuangalia ni nani wala ni nani. Ndio maana nimesema mechi tano kweli ni nyingi, lakini pia waje waombe radhi kama saa 72 yawezekana wakawa ni binadamu wakaona umuhimu wa hao wachezaji, kwa sababu hao wachezaji wote ukiangalia kwa upande wa Dar es Salaam tunamhitaji kama Bacca, tunamhitaji sana kwenye national team kesho kutwa.
Pawasa,
Naam.
kwa hiki kinachotokea, na bahati nzuri unajua umekumbusha matukio yaliyotokea msimu uliokwisha.
Ndio.
Kwanza inaweza ikajenga taswira, sasa tunakwenda kama vile kukomoana. Wachana na hiyo. Ukiangalia matukio yaliyofanyika, si kwamba nayaunga mkono, lakini naona adhabu imekuwa ni kubwa, at least ingekwenda kwenye mechi tatu.
Ndio.
Tuchukulie mfano kama gemu ya Yanga na Mbeya City.
Ndio.
Umewaadhibu waamuzi kwa tukio lililotokea. Kuna situation ilitokea, mchezaji wa Mbeya City kaunawa mpira, Yanga walistahili kupata penati, alafu hawakupata penati.
Ndio. Ndio.
Umeangalia upande wa pili, mchezaji wa Yanga Afrika kacheza lafu, unakuja tena unamwadhibu kwa mechi tano.
Sasa uoni hapo kama vile unataka kujenga kitu fulani kwa timu, yani kuonekana sasa tunakwenda kukomoana, si kuangalia kuimarisha yani ligi yetu, tunakwenda sasa kukomoana. Umemnyima mtu penati, alafu unakwenda kumfungia mchezaji wake mechi 5. Siungi mkono kilichofanyika kwa Bacca. At least basi ingekuwa mechi 3, lakini si mechi 5, alafu hapo hapo umewanyima watu penati.
Bakari, nitakachoweza kukuambia ni kitu ambacho ndio kitaleta sintofahamu kwa maana ya watu kujiuliza ni kwa nini au ni kwa sababu ya kitu kilichotokea mwaka jana. Sina maana hiyo. Maana yangu ni kwamba tunapotaka kuamua kuzitumia sheria na kanuni ambazo tumejipangia, basi acha kanuni zichukue sheria yake. Kwa hiyo kwa maana hii mimi nafikiri ukiwa haina maana kwamba sijui ni mchezaji wa Yanga, sijui ni mchezaji wa Mbeya City. Ndio maana unaona haijapindisha, imekata pale pale, imewahukumu marefari na imemhukumu mchezaji ambaye amejihusisha kwenye tukio hilo. Kwa hiyo mimi niseme tu ni kwamba acha tuache tuheshimu kanuni ili baadaye zisituletee shida. Tukianza kusema kwa nini imekuwa mechi 5 kwa sababu ya mchezaji wa Yanga, leo kesho akija akiwekewa mechi 5 mchezaji wa Kagera, akiwekewa mechi 5 mchezaji wa Mbeya City, tutaona ni kitu cha kawaida. Lakini mimi nafikiri hili linaweza likawa mwanzo wa platform wa kuweza kurekebisha sheria na wachezaji wakaanza kujitambua.
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.